Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kwa nini unateseka na hali ulionayo wakati Yesu yupo? Inawezekana unayopitia kuna neno lilizungumzwa kwenye maisha yako. Kumbuka, neno lolote linalozungumzwa limebeba roho. Inawezekana ugonjwa ulionao ni roho ambayo imeweza kuachiliwa kupitia neno. Kile unachokifanya kama hakifanikiwi, nyuma yake kuna neno ovu lililoachiliwa, na wewe kwa kutokufahamu kikawa kinaendelea kukutumikisha bila kujua, na mpaka leo umelala kitandani unaumwa, mpaka leo kuna dhambi na kutumikisha, mpaka leo ukisikia sauti ya Mungu hutaki kurudi, mpaka leo huelewi ni kwa nini unapitia hapo, huelewi ni kwa nini ndoa yako ina misukosuko, huelewi ni kwa nini kila siku umekuwa ni mtu wa kulia. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu maneno ni roho, kinywa kinaumba. Unapozungumza unaumba. Kile utakachokizungumza kwenye maisha yako hakikisha ni chema. Na leo Yesu amekuja mbele yako kupitia neno hili. Anataka akutie faraja, kuambia kwamba yupo tayari kukuponya ugonjwa unaokusumbua, yupo tayari kukufungua, yupo tayari kukuweka huru ili uendelee kumtumikia. Yohana Mtakatifu sura ya 6 na ule mstari wa 63. Yesu mwenyewe anazungumza na anawaambia wanafunzi wake, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Kwa maneno unayoambiwa na Yesu leo ni roho wa Mungu, tena ni uzima. Ndani yako unaposikia hivi, kuna uzima ambao utaingia kwako na utakubadilisha. Kama unaumwa, kama hujapata kazi muda mrefu, unatembea na vyeti vyako, kama unafanya biashara haieleweki, leo Yesu anasema yupo tayari kubadilisha kinachokusumbua kiondoke kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uelewe hayo unayopitia sio sehemu yako. Kuna mahali ambapo unapita sio kwa sababu Mungu ameruhusu upite. Yapo mapito yaliyoruhusiwa upite, lakini kuna mengine yamesababishwa na maneno uliyotamkiwa na maneno uliyojitamkia mabaya, yakatengeneza mfumo wa uovu wa kuzuia baraka za Mungu zisipite kwenye maisha yako. Maneno hayo niliyowaambia ni roho. Yesu alikuwa anawaambia maneno yaliyobeba uzima, yaliyobeba roho njema. Lakini inawezekana wewe umetamkiwa maneno yaliyobeba roho mbaya, roho ambayo haitoki kwa Mungu. Leo Yesu anasema anataka kutamkia jambo jipya ili uondoke kwenye hicho kifungo kinachokusumbua katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli sura ya 2 mstari wa 1, Biblia inasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami, akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israel, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Ezekia, baada ya Mungu kumuamuru asimame, maneno yalitengeneza roho. Ukiona unafanya kazi ya Mungu, basi wewe umebeba roho wa Mungu. Ukiona unahurumia watu wanaopotea na kuwaambia Mungu anawapenda na kuwarejesha kwenye mstari na kuwaombea, umebeba roho wa Mungu ambaye hana hasara kwenye maisha yako. Ezekia aliambiwa na Mungu, mwanadamu simama. Na leo yamkini Mungu anakuambia, mwanadamu simama. Simama imara. Waambie watu makosa yao, Waambie watu wanaoyapitia mengine sio kwamba ni majaribu Mungu aliyosababisha, ni kwa sababu kuna maneno yaliyonenwa kwako, na ulivyoacha malango yako yakawa wazi, ukajisahau, ukaacha kuomba, adui alitumia sasa lile lango lililolifungua la adui la kupokea mapokeo mabaya na kuyaruhusu yaweze kutafuna moyo wako. Hapo ndipo adui alipopata nafasi ya kuingiza ugonjwa unaokusumbua, alipata nafasi ya kuingiza maradhi ulionayo, alipata nafasi ya kuingiza kukataliwa. Kuna watu wamekataliwa, kuna watu wamepakwa uchafu usoni, hata kila anapopita hana kibali. Maneno walitamkiwa. Yamkini wachawi wanakutamkia maneno usiku wa manane, wanakuloga, wanakufanyia mambo yasiyofaa. Leo Mungu amenituma nitamke neno jema kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa Mungu akutane na wewe. Kwa jina la Yesu Mungu akufungue. Kwa jina la Yesu Mungu akuweke huru. Kwa jina la Yesu na kutamkia mema. Kwa jina la Yesu pokea, pokea mema, pokea. Ninafuta kila maneno yaliyonenwa juu ya maisha yako, ninayafuta kwa jina la Yesu. Walisema hutapandishwa cheo, walisema hutamtumikia Mungu, walisema hutapona ugonjwa ulionao. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninayafuta hayo maneno na ninaweka maneno mapya. Wewe ni uliyekombolewa, wewe ni uliyebarikiwa, wewe ni uliyeinuliwa, wewe ni uliyeponywa, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni jemedari wa vita. Kuanzia leo inuka, uangaze tena, usogee mbele kwa jina la Yesu. Na wewe unahitaji maombi mahali popote ulipo, unataka nikuombee, chukua namba yangu kwenye skrini hapo. Mungu ataenda kukufungua na utakuwa huru kabisa. Nina ushuhuda ambao niliwahi kuombea watu, naendelea kuombea watu na Bwana amewafungua katika jina la Yesu. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Mungu aliposema na Hezekia, roho ilimuingia, ikamsimamisha, akamsikia Hezekia, akamsikia Mungu aliyesema naye. Na leo unamsikia Mungu aliyesema na wewe, au anayesema na wewe sasa, ya kwamba umeponywa ugonjwa wako, ya kwamba umefunguliwa na umekuwa huru. Nami nimetumwa kama Hezekia, na ndani yangu yupo Roho wa Bwana ambaye ananielekeza niweze kuzungumza na wewe, ili yale maneno yaliyokukatisha tamaa, inawezekana umetamkiwa na ndugu yako, umetamkiwa na mke wako au na mume wako, wakasema tuone kama utafika, aidha ni mchumba au ni nani, mtu yoyote ambaye amekutamkia maneno yasiyofaa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimetumwa kwako leo, nimeyafuta yote kwa damu ya Yesu. Lakini kama upo hapo na unasema unataka kuendelea kupata maombi, unaweza ukanipigia simu unayoiona kwenye skrini. Mungu amenituma rasmi, na kama umekuwa mojawapo kati ya unaofuatilia mafundisho yangu, unaweza ukachukua namba yangu, usisite kunipigia simu masaa yote. Niambie, mtumishi wa Mungu, kuna 1 2 3, mtumishi wa Mungu, nahitaji maombi, nitaomba pamoja na wewe, nitafunga pamoja na wewe, na Bwana wa Nazareti aliye hai atafanya jambo juu ya maisha yako. Ninamwona mtu ambaye tayari Mungu anamfungua. Mungu akutoe kwenye huo udhaifu na unyonge unaopitia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Maneno niliyoyazungumza ni Roho wa Bwana ambaye ameweza kuyafuta maneno yote ambayo adui amekuwa akizungumza, amekuwa akiondoa kibali kwenye maisha yako. Baba, nashukuru kwa mtoto wako. Maneno yote yaliyokuwa yamezungumzwa kwake sasa ametambua kumbe Mungu unapozungumza naye kupitia mwanaye Yesu Kristo na watumishi wake, kuna roho inatakiwa iendelee kuingia ndani yake na kufanya kitu. Na sasa amesikia hiyo roho na anasimama sasa, anaanza kutembea. Mpe hatua mpya katika jina la Yesu. Na atakaye piga simu kwa ajili ya kuhitaji tuendelee kuomba pamoja naye, Mungu mwandike katika kitabu cha kumbukumbu ya kukumbukwa katika maombi nitakayoomba na yeye katika jina la Yesu. Aliyekataliwa kibali kiwe juu yake kama Daudi alivyokubalika.
Katika jina la Yesu, kama Mordekai alivyokubalika katika jina la Yesu. Pokea na tabiri kuanzia sasa, roho ya huzuni haina mamlaka kwenye maisha yako. Simama, ruka ruka, muone Yesu akiwa upande wako, na sio maneno na sio adui. Ameshaondoka adui, Yesu anatawala zaidi na zaidi. Naitwa Mchungaji Samson Simon Wambura. Napatikana jijini Dar es Salaam, lakini ofisi yangu ipo Magomeni Mwembe Chai. Ukifika Magomeni nipigie simu, taweza kukuelekeza. Lakini pia unaweza ukanipigia kwa wewe ambaye uko hapa maeneo ya Mbezi, unaweza ukanipigia simu, napatikana Kimara Suka. Ukifika Kimara Suka nipigie simu, nitakuelekeza. Unaweza ukafika kanisani nyumbani kabisa, kanisa la Sinai Missions International tawi la Temboni, karibu pia. Kwa wale ambao mpo maeneo hayo, naweza nikapanga ratiba tukaweza kukutania pale kanisani. Lakini wale ambao mpo Mwembe Chai, mpo mjini, mnataka mnaweza mkafika pale Mwembe Chai. Mungu awabariki sana. Kwa wale ambao mpo mbali nje ya Tanzania, pigeni simu, WhatsApp napatikana, piga simu kwa kawaida, taomba pamoja na wewe. Unaweza ukanikaribisha hata nyumbani kwako nikafanya maombi, utamwona Mungu akifanya kazi na akikutendea katika jina la Yesu. Amen. Pokea. Amen. Amen.